Mkuu wa Mkoa wa Geita Bi Rosemary Staki Senyamule mapema leo amekabidhiwa ofisi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi ambaye ameteuliwa na rais kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Senyamule amemtaka mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita Costantine Molandi kuhakikisha anaanza na ukarabati wa stendi kuu ya mabasi madogo na mabasi yaendayo mkoani. Aidha, mkuu wa mkoa wa Geita Bi Senyamule ametoa kauli mbiu yake katika kuijenga Geita akisema Geita ya dhahabu, utajiri na heshima.
Watumishi wote na watendaji wote kuanzia kamati ya usalama na mkoa wa Geita mpaka leo mimi nakabidhiwa mkoa ukiwa na amani na utulivu. Hongera sana kwa kazi kubwa. Tunafahamu wote kuwa lengo la serikali, nafikiri serikali zote duniani ikiwemo na ya Tanzania lakini ikiwemo ya mkoa wa Geita, ni kuhakikisha wananchi wanakaa kwa amani na utulivu, lakini wananchi wanapata maendeleo. Ndio maana nakupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu jambo la amani na utulivu nimeliona tangu leo unanikabidhi. Kuna mahali niliwahi kukabidhiwa uongozi, siku nakabidhiwa naambiwa natakiwa uende kule, kuna watu wanapigana. Sasa ilikuwa ni mapokezi ya siku ya kwanza, lakini leo naambiwa utatupangia shughuli unayotaka, maana hakuna kuwa hapa kaanze, kwa sababu hapa pana ukosefu wa amani. Lakini nikupongeze pia kwenye upande wa maendeleo, kama ilivyo lengo kubwa la serikali, kama kuna amani tunaenda kwenye kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Umefanya kazi ya pekee sana sana sana, hongera sana. Wamesema kwa uchache wake kwenye taarifa, lakini nimepata bahati ya kuongea na mtu mmoja mmoja. Ni kweli kama unavyosema, labda wangeambiwa wachague, wangesema bwana huyu ndio aende Mara ili wewe uendelee kubaki, kwa sababu wameona mambo mazuri na makubwa ambayo umewafanyia. Nimeyafahamu kwa uchache kabla sijaja Geita kupitia vyombo vya habari na taarifa mbalimbali. Nilikuwa naona soko la dhahabu, nikawa nashangaa sema, yaani kuna watu wanafanya mambo makubwa jamani. Yaani niko kwenye vyombo vya habari na mimi na admire. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa najifunza funza kutoka kwako nikiwa kwenye nafasi niliyokuwa nayo ya mkuu wa wilaya, kwa sababu ulikuwa unafanya mambo mazuri. Lakini nimepokea taarifa kuwa mmeanza kujenga zahanati. Mmejenga nyingi na lengo lako ilikuwa ni kukamilisha zahanati katika vijiji vyote kama ilivyo lengo la serikali au maelekezo ya serikali. Najua naambiwa maeneo mengi umeshaanza maboma, maeneo mengine umeshazindua, basi umeacha kazi ya finishing. Na mimi nitakuwa na bahati, maana mimi nitaezeka. Weka msingi, mimi nitaezeka. Hongera sana. Lakini hongera sana kwa kupandisha timu, kuenda kupata timu ambayo iko kwenye ligi kuu. Siku naapishwa watu wakaniambia, kuwa mkoa una bahati. Yaani siku na leo unateuliwa na timu inapanda daraja. Lakini bahati nzuri sikushiriki. Unajua mambo ya Mungu ni aina yake kidogo. Kuna mwingine huwa kazi yake ni kuweka misingi. Yaani unahangaika wewe, ikifika muda wa kutumia wewe haupo. Lakini kuna wengine huwa wana bahati ya kutumia vitu, mmehangaika na vingine, unafika wewe unaanza kufurahia tayari vimeshatengenezwa. Lakini nikuhakikishie kitu kimoja kuwa najua una miradi mingi, hata complex iliyoko hapa ni utashi wako na pia ni kazi yako kwa kushirikiana na wengine. Nikuhakikishie miradi uliyoianzisha sisi tutaiendeleza. Nisaidie, najua una mamlaka pale mji, lakini nisaidieni. Nimepita tu leo asubuhi, mimi sio mwenyeji, nikienda pale ofisi ya mkuu wa mkoa, ile stendi zote mbili nimekuta stendi ya daladala na stendi kuu zina matope. Nikasema sasa huu ndio utajiri wa dhahabu hapa, mbona siuoni kwa macho? Lakini tunajua stendi za magari ndio wanasema reception ya mji. Yaani pale ndio watu wanapofika Geita kutoka walikotoka, wanafika stendi ndio waende maeneo mengine. Anataka kuondoka Geita anapita stendi ndio apande gari aende kwingine. Kwa hiyo mtu anayetoka nje ya Geita anapofika anaiona kwanza stendi, anasema Geita ndio wanaringia dhahabu hapa. Ndio reception. Naomba mfikirie, sijui bajeti zenu zimekaaje na mipango yenu, lakini nitabarikiwa sana nikiona zile stendi zinaanza kutafsiri utajiri wa Geita.
Kuisema hivi. Kwa tukikutana vikao vya namna hii tukisema Geita ya dhahabu, utajiri na heshima, watu waanze kuona ule utajiri katika maisha yao. Unajua hata utajiri wa moyo ni utajiri. Tuanze kuona ule utajiri, lakini utajiri ule usitupe utajiri usio na tija. Utajiri una mambo mengi, una vitu vingi. Nijaribu sana kutafsiri ile wealth, sio richness, wealth kwa Kiswahili. Nikawauliza uliza wataalamu wakasema ni utajiri tu. Kwa hiyo nikaishia utajiri na heshima. Lakini tunataka utajiri ambao utakuwa ni heshima kwa wananchi wa Geita. Heshima hizi mlizozianzisha, kwa kuwa kukiwa na matibabu mazuri ni heshima. Kukiwa na watu hamna ujambazi ni heshima. Kukiwa na watu wanatembea wakiwa na ustaarabu ni heshima. Kukiwa na shule zimetosheleza watoto wakae chini ni heshima. Kwa hiyo tunataka utajiri ambao utatupa heshima. Kwa hiyo tukisema Geita ya dhahabu, utajiri na heshima, tuanze kuwazoesha watu hivyo, kila mtu atasikia naye anatamani kuiona heshima katika maisha yake. Kila mtu atasikia anatamani kuona utajiri katika maisha yake.